Haji. Vipi? Kuna nini? Eh? Afu mwanangu michongo unaoleta babu. Eh? Mbona kuna michongo sio babu? Eh? Mbona kuna michongo sio babu, michongo unayoleta. Michongo tuletea. Mimi kuacha na mtoto imekuwa shida. Eh? Mbona kwa pesa ajabu anatoka siku zote yaani ueleweki. Mambo gani unaleta hayo? Ukui tu.
Mtoto mzuri kabisa mwanangu hapo.
Mtoto mkubwa mtoto mtoto mkubwa. Bwana yaani bado unaongea kwa alafu unaongea pumbavu vile vile.
Basi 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 basi.
Eh?
Basi mzee wangu, basi basi basi, nisamee mimi basi bwana.
Na yaani kwa kitu yaani mwanangu yaani kwa sio mshikaji wangu mimi ningekupoteza wewe.
Lakini Tembo, mtoto sio mwanao unajua.
Sawa sio mwanangu, lakini wanasema mtoto mwenzio ni kama wako.
Lakini mwanangu unanidhalilisha unajua.
Nimekudhalilisha unajizalisha mwenyewe.
Unanidhalilisha mwanangu.
Oh, nitakuzingua.
Basi basi basi.
Kaa kimya babu.
Basi poa poa poa, ina noma mwanangu.
Nitakuzingua. Kenge wewe. Njoo mwanangu. Pole. Pole. Tena siku nyingine jiangalie sana dogo.
Yaani usinitoe alafu.
Mke wangu, hapa ndo tulipomleta na hapa ndo palikuwa kwa mganga.
Yaani nacheka kama mazuri. Unajua wewe ni mjinga eh? Kwa hiyo hapa unavyoona kunafanana na mganga hapa. Kwa mganga hapa kuna kuaga hivi. Eh? Jua Kali mimi sitaki kuelewa. Wewe najua unaniletea michezo. Njama sijui na mipango yote mmepanga vizuri na ukampeleka mwanangu, unajua ulipompeleka. Hapa sio kwa mganga na kufanani na kwa mganga hapa wewe.
Mke wangu niamini, ndio hapa hapa tulipomleta.
Yaani wewe ndio, yaani leo ndio unanidhihirishia kiasi gani wewe ulivyokuwa bogus. Yaani wewe ni boya. Kwa hiyo ni unaletwa hapo unaambiwa hapa ni kwa mganga. Yaani hapa kunafanana na mganga hapa? Eh? Kwani yani hadi mission za kazi pia unatapeliwa. Yaani umetapeliwa mpaka mtoto yani wewe ni jamani. Yaani najuta hata kuolewa na wewe. Sasa mimi sitaki kuongea maneno mengi, namtaka mtoto wangu, nitafutie ulipompeleka na twende ukanionyeshe mwanangu.
Sikiliza
Namtaka, nishakwambia. Yaani wewe unawekwa sehemu hii hapo unaambiwa hapa kwa mganga hapa kwa mganga hapa. Kwa mganga hapa unavyoona. Namtaka mwanangu.
Sikiliza mke wangu, naomba tutafute njia nyingine ya kumtafuta mtoto wetu.
Jua Kali usinitanie.
Ila niamini ni hapa hapa. Na yule mganga alikuwa
Hapa hapawezi kuwa kwa mganga. Yaani hapa Najmangu nimempoteza mimi hivi hivi.
Sikiliza mke wangu.
Najmangu ndo anaishia hivi Jua Kali. Jua Kali Najmangu ndo anaishia hivi. Kwa nini umefanya mambo haya Jua Kali? Hii ni karma Mwenyezi Mungu anakulipia. Wewe ulikuwa ungechukua mtoto wako ukamleta huku. Mwenyezi Mungu amekuonyeshia kwamba ile hiki sio kitu kizuri kufanya, amekuwa ni mtoto wako Jua Kali. Na umekuja hapa, mimi sijui hata mwanangu namtoa wapi mimi jamani.
Mke wangu usilie sana.
Unaniangalia nini? Eh? Yaani ungejua kama unanitibu hata usingesimama hapo mbele yangu wewe. Kwa hiyo hichi ndio ulichoamua kunifanyia, si ndio? Yaani sikupendi, siku hizi sikupendi na kuchukia, yani unavyonisimamia hapo nasikia kutapika kabisa. Yaani sijui wazimu unanipanda, sijui hata nikufanyaje wewe.
Sasa mke wangu, hata ukinichukia unahisi ndo solution la kumpata mtoto?
Kwa hiyo nataka nikuchekee.
Cha msingi tukae chini tu tuzungumze, tumuombe Mwenyezi Mungu atuonyeshe njia sahihi ya kumpata mtoto wetu.
Wewe unamjua Mungu wewe? Tena acha unafiki. Usimsingi, yani usimtaje Mungu hapo. Kwa hiyo mdomo wako ni mchafu, mwili wako mchafu, kila kitu chako kichafu mbwa wewe. Unamtaja Mungu unamjua wewe? Ungekuwa unamjua Mungu ungeenda kufanya ulichokifanya wewe. Sasa hiyo ni karma, Mwenyezi Mungu anakulipa. Ile unaniumiza mimi hapa. Mimi ndio mama, mimi ndio najua uchungu mwanangu nimembeba tumboni miezi 9, nimeumia. Unajua ile. Alafu wewe unakuja kuleta mambo haya ya kijinga. Mambo gani hayo unaleta wewe? Yaani mi Yaani sijui hata nikufanyeje mimi, unanitia hasira wewe kila ninapokuona mimi wewe. Wewe unajua mwanangu huko anapitia mangapi wewe? Anakula nini mtoto wangu sasa hivi jua kali wewe? Mungu wangu nilindie binti yangu mimi. Kweli wanaposema uchungu wa mwana anaujua mzazi, lakini ni mama. Wangesema mama tu, baba hana maana. Hana maana kabisa.
Na sikujua bayalo zao, na kuna marafiki wengine waliniroga, mashabiki niliona kawaida,
Kwa hiyo mimi nahangaika, wewe umekaa tu mwanangu.
Sio hivyo mwanangu. Yaani sielewi hata nafanyia direction.
Sikia. Kidogo mimi nimemuona.
Umeona? Umeona?
Nimemuona kule Magengeni. Akiwa na jamaa fulani hivi bigi bigi anacheza boxer.
Anapiga boxer. Ah! Nishampata.
Umempata?
Huyu tembo. Kwa maana kwa sasa hii anacheza boxer ni tembo peke yake. Na ninavyomjua tembo, shughuli ya kumchukua yule dogo ni ngumu.
Ngumu.
Yaani sio kitoto. Ila unajua nini? Sio mtoto wa kiume mwanangu.
Ndio.
Na siku zote sisi tunapambana. Tusikate tamaa. Sisi tuenzetu huko huko mbele mbele kwa mbele itajulikana tunafanya nini.
Ndio maana ukubali.
Cha msingi twende huko huko mbele kwa mbele itajulikana huko huko mbele kwa mbele.
Siweke.
na sikujua bayalo zao, na kuna marafiki wengine waliniroga, mashabiki niliona kawaida.
Haina noma.
Nilikuwa cha pombe, yani pombe na mimi, yani pombe na mimi, nilikuwa cha pombe, yani pombe na mimi, nalewa hata njaa sisikii. Ukisikia ugomvi baba, si ujue mimi mziki wangu sikuthamini. Oh, naro inauma mama, nikikumbuka ya nyuma na tena inachoma.
Mwanangu wewe. Unamaliza kabisa. Ndio hapa. Sema nini? Unajua mwanangu wewe ulivyokaa yani. Yaani ulivyokaa yani unamuweza kabisa tembo. Yaani wewe nenda.
Sikia. Nenda wewe.
Ah. Sasa nende mimi.
Nenda wewe kwa sababu anakujua, mkikutana naye kwa vizuri anakutambua. Lakini kienda mimi anaweza akashtuka. Nenda wewe.
Ah, hawezi kustuka bwana. Anastukaje bwana eh? Wewe nenda. Kwa sababu gani wewe mrefu unajua? Afu ile tembo mfupi kwa wewe mrefu. Nenda. Ah. Mambo gani? Tembo!
Tembo. Ah, fresh inakuwaje baba? Mwaka. Ah, fresh. Fresh. Tembo nimemkuta?
Tembo ametoka.
Ametoka.
Kwa kidogo fulani cha Kiarabu Arabu nini? Kwa cha bondeni.
Ah. Chini kashuka naye. Basi fresh. Haina noma ndugu yangu. Amani sana bwana. Nakukubaliki wewe. Hatari sana ndugu yangu.
Sio tukana fila hapo juu ya tena kuda oh tembo tembo kwani tunacholeshana.
Karibu.
Asante za hapa.
Safi kwema.
Kwema. Vipi umempata Najma?
Hapana.
So umechukua hatua gani?
Nimehangaika kote. Jua lote limeniishia mimi. Nimechoka. Hata sijui nitaenda kumpatia wapi.
Unaonaje shoga yangu tukienda tutoe taarifa polisi?
Polisi tena? Hapana mke wangu. Ndo hata nusu siku haijaisha. Unataka tena twende polisi? Hapana.
Naomba usitake nikufanye kitu kibaya. Naomba usitake nikufanye kitu kibaya mbele ya mgeni, nikakutia aibu. Umenisikia? Polisi nitaenda. Nadhani umenisikia. Polisi nitaenda.
Mke wangu, sio kila ushauri unausikiliza. Mambo mengine tukae mimi na wewe kwanza.
Haya, mimi naenda.
Sawa, nitakutaarifu.
Haya.
Jua kali, unajua mimi unajua mimi najisikiaje? Unapoongea unajua mimi najisikiaje? Unajua ninavyojisikia wewe? Hiko yani ulichokifanya unajua, na ndio maana unaogopa polisi, si ndio? Sasa naomba unisikilize. Ninayemtaka hapa ni Najma. Ambaye ananifanya niende polisi ni Najma. Sijui unaelewa? Naomba kama hutaki niende polisi, kamtafute Najma kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Najma aje hapa. Ndio sitaenda polisi. Vinginevyo lazima niende. Na ujiandae kuozea jela. Kwa sababu ulichokifanya unajua, na nikifika kule nitaelezea kila kitu, sitabakisha hata kitu kimoja. Nakwambia.
Mtoto toka nilivyomwagiza hadi sasa hivi jamani, na kabisa nimemwambia afanye haraka, nimeweka maji jikoni mpaka sasa hivi. Kaenda wapi? Ni dukani tu hapo mpaka sasa hivi. Na sasa hivi watoto wanaibiwa huku mjini jamani, mtoto huyu. We Mili! Mili! Jamani.
Leo macho yangu leo naona kabisa miguma. Oh. Ya mawindo ya leo haya. Sijui.
Mama kantuma unga robo. Mama kantuma unga robo.
Mama kanituma unga robo.
Anko. Unaenda wapi?
Dukani.
Ah, nani kakutuma?
Mama.
Ah, mama kakutuma. Unaijua? Unaitwaje?
Bibi
Pipi eh? Unapenda pipi? Eh, mimi ninazo nyingi. Ukaie eh? Acha nikusaidie. Onja. Kula, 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 kula. Tamu eh? Eh? Unapenda pipi mjomba eh? Ah, anko kupenda pipi wewe. Eh, sasa si nikwambie hizo ndani zipo hivi. Ndani zipo nyingi. Twende nikakupe.